So you want justice that is seen.
Na Yesu mwana wa Mungu aliyeteswa anataka akusamehe, akuhesabie haki.
And Jesus, the Son of God, who was persecuted, wants to forgive you and consider you justified.
Si haki yako unayetaka uonekane.
It's not your own justice to be seen, but every mistake,
Kila kosa unajipangusa nalo uonekane una haki.
you want to wipe it away that you can be seen to be just.
Ni nani amepasua hiki hata sijui?
Who has done this? I don't know.
Ni nani amepasua kikombe sijui?
And who has teared this thing? I don't know.
Nani amepasua hii samosi sijui?
Who has broken the thermos? I don't know.
Uonekane wewe sio mabaya na mabaya yamekukalia.
You want to be seen always and not for bad things. And evil things are seated upon you.
Lakini ukafuata moyo wako, ukasikiliza moyo wako,
But if you follow what your heart is saying, if you can listen to your heart,
unasamehewa na unapona.
you can be forgiven and you can also be healed.
Maana moyo wako unaelewa yale unayomwacha nayo Mungu.
Because your heart knows you exactly what you do against God.
Amen.
Amen.
Dhambi ya kujitetea.
The sin of defending yourself.
Kila unapokaa, niko hivi lakini sijui nafanya hivi kwa nini?
You are in that condition, but don't know why you are in that condition.
Niko hivi lakini sijui nafanya hivi kwa nini?
I am in this condition, but I don't know why I'm doing this thing.
Nyumbani hakuna amani.
There is no peace in the house.
Wanung'unika ukijifanya mwenye haki.
You are murmuring, pretending to be justified.
Sijui huyu ndugu anataka nini?
But you don't know exactly what God wants.
Sijui huyu dada anataka nini?
I don't know exactly what the sister wants.
Unayosema naonekana yana haki.
What you are saying looks to be very justified.
Unaonekana una haki.
You are seen to be very just, but then your heart is testifying to you, is searching you.
Lakini huu moyo huu unakushuhudia, unakuchunguza. Wewe si ulifanya hivi, na ukiambiwa hukubali, na ukitengeneza hukubali.
You are the one who did this, and if you are told you don't agree, and you don't want to amend these things, so when I amended the things of my house, exactly the way I persecuted my mother, the way I did to my mother,
Mimi nilipotengeneza vile habari ya nyumba yangu, vile nilivyotesa mzazi, vile nilivyomfanya mzazi, yule dada
that sister,
nilisamehewa, tukapatana,
I was forgiven and we came into agreement and we began to honor or respect one another.
tukaheshimiana. Hata leo tuko sawa tena, karibu sana, karibu sana, kwa sababu ya kusamehewa.
And even today we are very close and respect each other. We are very close to each other because of forgiveness.
Yale unayoona si bure.
The things that you are saying are not in vain.
Usijitetee, usiseme ni kwa nini.
Do not defend yourself. Do not say as to why.
Mungu anakuambia nitumikie hivi, nitolee sadaka hivi.
God is saying, serve me this way. Give these alms this way.
Unatoa sivyo, unavyofanya sivyo.
And you are giving not the way God has commanded you. Whatever you are doing is not what God has commanded you.
Tena unajiuliza, mimi natoa na sibarikiwi, mimi natoa na sifanikiwi.
Because you are questioning yourself. I'm giving and I'm not seeing blessings. I'm giving but I'm not seeing success.
Huku ni kujitetea.
This is now defending yourself.
Mungu anasema toeni zaka tena iliyo kamili.
God is saying, give a tithe that is complete.
Lakini unakuta mtu anasema mimi natoa zaka 10%,
But you find that somebody is saying, I'm giving 10% as my tithe,
ambayo hii 10% ni kutoa kwa kidini,
which now the 10% is according to the religion, giving according to understanding.
kutoa kwa kiakili, kutoa zaka kamili.
Giving tithe incomplete,
Unasikia unaambiwa toa kitu hiki.
you feel you are told, go and give this thing.
Amen.
Amen.
Lakini wajitetea, mbona mimi nafanya hivi na sifanikiwi, nafanya hivi na sifanikiwi, huyu dada namfanyia hivi na hata hana amani nikimgeuza hivi, hata hana amani.
But then you are defending yourself. Why am I doing this and I'm not seeing success? I'm doing this and I'm not seeing success. I'm doing this to my wife. There is no peace. I'm doing this. There's no peace. No.
Huku ni kujitetea, huku ni kujitetea.
This is now defending yourself. This is all defending yourself.
Umewahi kumuuliza dada, huku kukosa amani kwako
Have you ever tried that you are lacking this peace, my sister?
kwaletwa na nini?
What is bringing this lack of peace?
Wao wamuona na hujamuuliza na unajitetea.
You are seeing her and you have never asked her and you are defending yourself. No.
Wataka uonekane una haki.
You want to be seen to be just.
Tafuta haki ya kuhesabiwa kutoka kwa Mungu.
Seek for justice that is counted from God.
Amen.
Amen.
Taka haki ile ya kusamehewa itakayokufanya umuone Mungu.
Justice that you are given because of forgiveness, that will make you to see God.
Amen. Si haki ya kuonekana.
Amen. Not the righteousness that can be seen.
Wakaonekane wewe ni mzuri, wataka utambulikane wewe ni mzuri.
You want to be seen that you are good. You want to be known to be very good and nice. No.
Usijitetee.
Do not defend yourself.
Taka kuhesabiwa haki, haki ambayo ni ya haki inayompendeza inayotoka kwa Mungu, si haki ya kuonekana.
Want to be considered righteous, righteousness which is rightful, which is coming from God. Not righteousness that is just seen by people, that you are seen to be just.
Uonekane una haki. Amen.
Amen.
Uonekane una haki na haki huna na hujaipata na hutaipata kwa njia hii.
That you are seen to be just and you are not justified as said. And you have never got it, in fact. And you'll never get it in that way.
Amen.
Amen.
Hutaipata kwa njia hii.
You'll never get it in that way.
Ndipo Hezekia akamgeukia, akamgeukia Mungu, akamlilia Mungu.
That's why Hezekiah, he turned to God. He turned to God. He cried to God.
Hakujitetea.
He never defended himself.
Nafa maana nimefanya nini?
He never said, what have I done?
Sitapona maana nimekosa nini?
I will not be healed. Why? What have I done?
Hezekia hakutaka aonekane ana haki.
Hezekiah, he did not want to be seen to be justified.
Alisikiza ule moyo, akajua huyu jirani ambaye ni moyo wangu
He listened to his heart, and he knew the neighbor, which is now my heart,
umeona yale niliyokosea,
you have seen exactly what I have erred before God.
ameniambia yale niliyokosea.
He has told me exactly what I have erred before God.
Maana wokovu unakuja pale moyoni, ile kweli inaletwa pale moyoni, ile haki inaletwa pale moyoni, na wewe yako ni ya kuonekana.
Because salvation begins in your heart. Salvation begins in your heart. The justice is brought in your heart. And your just is just to be seen by people.
Amen.
Amen.
Yako ni ya kuonekana.
Your just is just to be seen by people.
Wataka uonekane una haki.
You want to be seen to be just.
Ajiteteaye kwanza anataka aonekane ana haki, lakini jirani yake
You defend yourself first because you want to be seen to be just. But then your neighbor,
au ni mimi peke yangu?
is it only me maybe?
Maana nikinena neno ambalo la uongo,
Because if I speak a lie to you,
nasikia mtu hapa ndani ananena.
I feel there's somebody talking in my heart.
Nikifanya neno ambalo silo, nasikia mtu hapa ananiambia, mbona wafanya hivi?
If I do something that is not correct, I feel there is someone telling me, then why are you doing this?
Huyu ndio jirani, dada na ndugu, huyu ndio jirani.
This is the neighbor I'm talking about.
Anakuambia mbona wafanya hivi?
He's telling you, why are you doing this?
Mbona unapokosea hujui?
Why, when you are committing an error, don't you know?
Unapoenda kwa mabaya hujui?
When you go to the prostitute, don't you know?
Unapofuata mwendo mbaya hujui?
When you go to evil things, don't you know?
Jirani anakuambia mbona waenda kuzini na una mkeo?
That's why the neighbor is telling you why you're going to commit adultery and you have your wife.
Mbona una mpango wa nyumba wa kando na una mkeo?
Why are you in extramarital affairs and you have your wife?
Mbona una mpango wa kando na una mumeo?
Why are you in extramarital and you have your husband?
Huyu ni jirani huyu.
This is now your neighbor who you are carrying your own.
Unambeba mwenyewe, unaye mwenyewe, na hujamwambia mtu, na hutashinda.
You have him with you and you have never told him to anybody, and you'll never be victorious.
Amen.
Amen. You'll not be victorious for you to come out of this place and to be counted justice until the time you amend.
Hutashinda ili utoke hapa na uhesabiwe haki mpaka utakapotengeneza useme, mimi nina mwendo huu, nina tabia hii, nina hali hii.
You say, I have this man of life. I have this habit. I have this condition.
Acha kujitetea.
Do not defend